Uongozi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Maweni Kigoma umetoa ufafanuzi kwa umma kuhusu taarifa inayozungumziwa kwenye mitandao ya kijamii zilizoanza kusambaa tangu Machi 13 ya mwaka huu 2025, ambapo video fupi inaonyesha kijana aliyejirekodi akiwa katika chumba cha hospitali ikitajwa kuwa inahusisha na ugonjwa wa mlipuko wa Mpox. Katika taarifa hiyo, uongozi wa hospitali ya Maweni umesema ya kwamba unakanusha madai hayo na kutoa ufafanuzi kwa video hiyo si ya sasa bali ni ya zamani iliyochukuliwa mwezi Septemba ya mwaka 2024. Mgonjwa anayeonekana kwenye video hiyo ni Isa Omari Ndadhitezima ambaye alilazwa hospitalini akiwa mshukiwa wa ugonjwa wa Mpox. Hata hivyo, baada ya vipimo vya maabara iligundulika kwamba mgonjwa huyo hakuwa na maambukizi ya Mpox. Kisha mgonjwa huyo alitibiwa kwa shida yake ya ngozi na baadaye kuruhusiwa kurejea nyumbani.
Ni kweli jana tulipata taarifa na kuona mitandao ya kijamii, ukurasa wa Instagram wa dada moja anajiita Mange Kimambi akiwa ameposti mgonjwa wa video, anaonekana yuko katika chumba amejirekodi. Maelezo yanayoendana na ile video yanaashiria kwamba ni mgonjwa wa Mpox, lakini mazingira ya ile video, kile ni chumba chetu. Amesemwa Kigoma, hajasema Maweni, lakini ile chumba ni moja ya vyumba vyetu vya private. Nadhani waandishi mkitoka hapa mnaweza mkaviona wenyewe mshuhudie. Baada ya kupata ile taarifa, tulifanya ufuatiliaji ili kujua undani wake, kwa sababu taarifa ya mlipuko na mgonjwa yoyote wa Mpox anapotokea, hata wa kushukiwa, waga ni taarifa tunayopewa viongozi wote. Kuna ngazi ya kutoa ripoti ya magonjwa ya mlipuko, lakini pia itakwenda mpaka mkoani na pia itakwenda mpaka wizarani. Sasa tukashangaa mbona hatujapata taarifa katika utaratibu wetu wa kawaida. Hakuripotiwa kuanzia anaingia Maweni OPD, hakuripotiwa mpaka amelazwa, hata wizara haijui, sisi wenyewe tulioko hapa hatujui, alafu mtu ambaye yuko Marekani anajua. Kwa hiyo baada ya kufanya uchunguzi wetu tuligundua ile video ni ya zamani. Wote mnakumbuka kulikuwa kuna tishio la uwepo wa ugonjwa wa Mpox mwaka jana kati ya mwezi wa 9 na mwezi wa 10, 11. Wakati ule watu wote wenye magonjwa ya ngozi ambao walikuwa inaonekana kama ni vipele usoni au sehemu nyingine walikuwa wanashtuka, lakini ni sahihi na jamii pia ilikuwa inashtuka. Kwa yule bwana, tulifuatilia jina lake, anaitwa Said, alilazwa kati ya Septemba na Oktoba mwaka jana akiwa mshukiwa wa ugonjwa wa Mpox. Hata hivyo, baada ya vipimo vya maabara tulibaini kwamba alikuwa hana maambukizi ya ugonjwa wa Mpox. Kwa kilichofuata baada ya pale, alipewa matibabu kama mgonjwa wa kawaida wa ngozi, alafu baadaye akaruhusiwa kuondoka. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kukanusha zile taarifa, sio kweli. Katika hospitali yetu hakuna mgonjwa aliyelazwa sasa hivi au hakuna mshukiwa ambaye yuko tuko naye sasa hivi wa ugonjwa wa Mpox. Lakini hii haituondolei utayari. Tunaendelea kujiandaa na tuko tayari. Tumeandaa sehemu za isolation za kulaza wagonjwa, kuwatenga, lakini pia tumeandaa wataalamu wa kutoa huduma ya kwanza pamoja na vipimo pale ambapo tutapata mshukiwa au mgonjwa wa maambukizi ya Mpox.